Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tunajua vizuri kwamba jamii kutoka, nazungumzia jamii za Luhya na pia Luo, ni jamii ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa pamoja na jamii ambazo zimekuwa zikishirikiana sana. Na Raila Amolo Odinga wakati ambapo alikuwa kiongozi wa eneo la Nyanza, alijaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba jamii ya Waluhya na Waluo wanakaa pamoja na hakuna ugomvi. Lakini kutokana na kifo cha Raila Amolo Odinga, sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti, ambapo sasa vita ambavyo vimeshuhudiwa baina ya yule ambaye ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi, yule ambaye ni seneta wa Vihiga ambaye aliweza kushambuliwa, vimeweza kuibua maswali mengi tu kuhusiana na uhusiano kati ya Waluhya na Wajaluo, ambapo sasa wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huenda Rais William Ruto ameweza kugawanya jamii hizo mbili, ambapo kuna wale ambao wanasema kwamba Rais William Ruto anatumia mbinu ya divide and rule ya kuweza kugawanya jamii hizo mbili, ambapo sasa kuna mgomo baridi na pia kuna vita ambavyo vinaendelea baina ya jamii hizo mbili. Hii ni baada ya Godfrey Osotsi kuweza kushambuliwa na wahuni kule maeneo ya Kisumu. Kumbuka Godfrey Osotsi alishambuliwa wakati ambapo viongozi wa Linda Mwananchi walikuwa wanapanga ziara yao eneo la Kisumu, lakini sasa onyo kali limeweza kutolewa kwa wakazi wa eneo hilo kuweza kuhudhuria mikutano ya Linda Mwananchi, huku wakazi wa Kisumu wakisema kwamba wao wanaunga mkono serikali ya Broad-Based, wakisema kwamba hawana mpango yote ya kuweza kufanya kazi na Linda Mwananchi yake Edwin Sifuna. Mtazamaji, mzozo unaendelea kushuhudiwa baina ya Waluhya na Wajaluo, ambapo kuna vuta ni kuvute kuhusiana na uongozi, na ambapo baada tu ya kifo chake Raila Amolo Odinga hatujakuwa na uhusiano mzuri baina ya jamii ya Western na kule Nyanza. Na sasa wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais William Ruto anajaribu kutumia mbinu zote kuweza kugawanya wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Nyanza na pia kutoka eneo la Western ili waweze kugombana kama alivyokuwa anajaribu kujaribu wale ambao ni jamii ya Kikuyu kuweza kugombana na jamii ya Wajaluo. Je, msikilizaji na mpenzi mtazamaji, unahisi kwamba Wajaluo wanafaa kuweza kuomba msamaha baada ya Godfrey Osotsi kuweza kushambuliwa kama anavyosema mheshimiwa, namzungumzia mbunge wa Sirisia John Waluke, ambaye anasema kwamba sasa baada ya Osotsi kuweza kushambuliwa, sasa wakati umefika wa jamii ya Waluo kuweza kujitokeza na kuomba msamaha, kwani haya ambayo yalitokea si mambo mazuri, kwani jamii hizo zote mbili zimekuwa pamoja na zimekuwa zikiishi kwa pamoja bila ugomvi wowote pale. Mtazamaji, hebu tuweze kuitazama video hii, na je, unahisi kwamba
Wajaluo, sisi hatutataka ati Wajaluo wawe na kiburi na maringo na kiherehere ati wanapiga Waluhya vile walipiga Seneta Osotsi. Sisi pia tukiamua tupige hawa itakuwa namna gani? Itakuwa ni matata. Na hatutaki hiyo tabia ati sisi tupigane. Tunataka watu wapendane, watu wasikizane. Jamii zote ni jamii za Kenya. Kabila zetu, kabila yetu ni Kenya. Lakini hiyo ni international airport Kisumu. Haikujengwa ati uwanja ya ndege ya Wajaluo. Mali ya kila Mkenya ilichangia kujenga uwanja ya airport ya Kisumu. Na kila Mkenya ako na haki ya kutembea Kisumu. Kila Mkenya ako na haki ya kuongea vile anataka Kisumu ama Bungoma hapa. Lakini ati waende wapige Osotsi vile walipiga huyo seneta wetu, sisi kama jamii ya Waluhya tumekataa na tumecondemn hiyo ujinga yao hiyo. Sisi hapana taka hiyo. Na mimi kama chairman ya Western Region Parliamentary Caucus, kabila zote zile ziko eneo ya magharibi, sisi tumekasirika na kitendo ambayo ilifanyika na hawa vijana wa Jaluo. Na sisi kama ilitengenezwa na mtu fulani, ajue sisi hatujawaluya, hatujafungua mikono tukaweka kwa nyumba. Sisi tuko na mikono, tunatembea na mikono tuko nayo. Na sisi pia tukikasirika tunaweza deal na hawa mundu kumundu. Sisi hapana chezewa namna hiyo. Na sisi sio jamii ya kuchezewa. Watupee heshima zetu na sisi pia tupee hawa heshima yao. Lakini kama wanataka basi hiyo ni shauri yao. Ni kama wameweka miti kwa nyuki wanakonga konga mzinga. Na tutapenda tukitoka wataona. Wataona cha mzara kuni. Tunahitaji apology kutoka kwa hiyo jamii kwamba wamefanya makosa na watuombe msamaha, la sio hivyo.
Sisi pia ni binadamu na tutakasirika. Sasa we don't want to revenge.
Jana juzi mimi naona bila Osotsi amefanyiwa kule Kisumu. Watu tu wanakuja wanatafuta senator ambaye amechaguliwa Kenya hii. Ako kwa hoteli anakunywa chai. Walipiga Osotsi, vijana wanaangusha Osotsi, mtu anapiga mtu teke. Amevaa safari boot na anaweka teke kwa uso. Kiongozi ambaye anajulikana. Na wale ambao wanapiga Osotsi, Osotsi amekuwa deputy party leader wa chama cha ODM. Amekuwa anatembea na Raila hapa kwa hapa. Sasa Raila bila amekufa, Osotsi akakuwa mbaya. Akaanza kupiga kwa sababu amesema kwamba sisi kama jamii, maana sisi tumekubaliana wote kama jamii hatuendi kwa Kasongo. Sisi tuko nje ya serikali. Tunapanga serikali yetu inakuja. Osotsi amekataa sana, anaanza kupigwa. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Nyinyi mtakubali kweli?